Welcome back to our YouTube channel, TGNC, The Gospel and the New Creation. And it's a pleasure to have you. My name is Doris Emily. And today we are hosting very special guests, DFC, meaning Dancers, Dancing for Change. And they will tell us more about it. So let us start by introducing them to this channel. So we can start from my right hand.
Mimi David Otieno, mimi ni member wa DFC The Crew.
Naitwa Paris na mi ni member DFC The Crew Kenya.
Pablo Alembi, DFC The Crew Kenya.
Okay, so just want for you guys to start by telling us who is the leader of this group. Nani ndio leader wenu?
Okay. Mi ndo leader kwa hii DFC The Crew, but tukiwa hall hakunanga cha leadership. Leadership ni kaa kitu kama introduction, kujiintroduce kwa nini, kwa ma nini, kwa ma channels kaa hizo. So but tukifikanga upande wa tizi hakunanga cha ati yo huyu ndo leader nini. Cause hadi hao wako na ideas wanaweza ni correct, mimi niko na idea naweza wa correct. So hivyo ndo tuna nini, that's why tunapanda juu vizuri.
Like wewe ndio uli come up na this idea ya DFC. Like nini ili provoke your idea?
Kabla tu nipatane na hao members, tulikuwa hapa hivi St. Stephen's Jogoo Road. Hapo ndo tulikuwa tuna train na kulikuwa na leader mwingine. So mi nilikuwa chini yake, but ni ile yenye pia hakukuwa na ako serious sana na kitu anafanya. So ile yenye tukaendelea pia church ikakuwa na nini issues zake ati oh tusidance beats za secular nini nini, of which hizo ni beats si words ndo tuna dance. Na nikasema hey, kuliko tufanye hivi wacha tutoke tuachie space yao, but church hatujaacha, bado tulikuwa tunaenda. So tukatoka, ile yenye nikatoka ndo sasa nika
So, acha nikukatisha. Before mlikuwanga mna dance for what?
Dance for Christ.
Dance for Christ. Okay, so Chair, let me ask you, because they're also part of the team. So before mlikuwanga DFC, like how was it? How was your by the time mlikuwa DFC, Dancing for Christ, like how was that journey before it changed?
Okay, hii situation yote like tulikuwa youth, like tulikuwa carried out na kanisa, everything, doing everything, tulikuwa tukifanya according to the rules za church.
Mlikuwa mna dance ya church.
Yeah, but so we come to a realization pia si tunahitaji kujituma huko mbele, unaona, tunahitaji ni talanta yes, but tunataka kushare, tunataka kucome up na kitu inaweza tujenga pia sisi wenyewe. So to that idea ikakuja ni kama kanisa inatuoppose, hawawezi taka kuona maybe tunataka kuintroduce vitu zingine zenye haziwezi nini, yani haziko according to their rules. So
Like ni nini mlikuwa mnataka kuintroduce? Wakaona ni kama haiwezi kuwa according to the
okay, tuna mostly beats zenye tume come up mostly nazo saa hii zenye tunatumia tuko nao ziko ni versatile, ni vitu tuna go all round, hatuko tu best ati oya sisi tunakuanga hapa kwa gospel. Tuko versatile, tuna go all round, we do everything. So hiyo ndo ilifanya church ikaanza kuwa na shida.
So Davido, so mlikuwanga mnataka kudance, like mnataka kudance gospel na bado mnataka kudance hizo vitu zingine.
Yeah.
But sikuwa tunataka kudance zote. But watu wa church walikuwa wanakataa tusidance secular. Walikuwa wanataka tudance gospel peke yake. But si mimi niliambia crew, mimi siwezi dance gospel. So nikajitoanga hivyo.
But before ulikuwa una dance gospel. So kwa nini ulikuwa unataka kudance gospel?
Manze gospel haileti do. Ndio kwa maana saa nikaambianga tu crew, mimi najitoa. Acha niende nitafute do ingine. So baadaye ndo tukakuja tukajitoa tukapatana. Tukaanza kudance hizo secular
So secular iko na
sana.
So when you were starting this crew, what was the goal? Like nini ndio ilikuwa goal ya hii crew?
Okay, goal yetu ni kuchange mayouth wote, as in maybe video zetu hadi ukiangalia YouTube Though hao watu wenye wanaimba ni wa secular, but tuna dancingi mostly zile positive vibes zenye yani ni positive, yani kitu inaleta change kwa nini society. So hiyo ndo tunapenda. But saa watu wa church hawakugundua pia watu wa secular wanaimbanga vitu positive.
Okay, but see, you realize hii ni church. Hii ni church na kwa church si kuna kuanga na hamwezi dance secular kwa church. So hii secular mlikuwa mnataka kuidansia wapi? Mdansie nje and then on Sunday mkikuja mdance gospel ama what was your plan?
But kuna venye ndio wanaweza weka hizi mabeat, tunaweza dance hizo mabeat pia. Si lazima secular beat, pia tunaweza dance.
So the church ilikuwa tu against hiyo story ya secular.
Yeah.
Then pia mavazi, oh, ati mara nywele nini. So unaona hiyo pia nikawa na tukashifu. Tukaona ni haja gani tukae na watu wenye hawa appreciate venye tuko nini nini. Na yet Mungu alisema atakaribisha kila mtu, hata angalia mavazi yako ama nini, ni roho yako ndo anaangalia. Sasa tukasema wache kwetu on Sunday ndo tuko tunatembelea hawa watu. Kani kutoa sadaka tunatoa, tunaomba Mungu wetu wenye tunajua.
Okay, so Karis, like what happened? Mlijitoa ama mtu aliwaambia nyi tu wenyewe mlirealize hamwezi kama kuna mtu aliwaambia sasa it's enough, hamwezi dance tena church?
Okay, ilikuwa decision ya group kasi wote. Tuliona tu like it's enough, like okay, hauwezi endelea kukaa mahali hawataki kukumentor, lakini wanataka uendelee kukaa nao na hawataki kusaidia upush up kwenda juu. 'Cause coming bado wanakukalisha hapo na hawataki kuprovide. Hiyo ndo ilikuwanga shida tu ingine, yani most. Kijana umeingia hii dance, unajua kuna vitu mingi unge come up nazo, lakini unaona hii dance nikiingia ndani inaweza nisaidia mahali, inaweza nijengea siku. But sasa umeenda kwa kanisa, umewafanyia kitu, but still wanakuona ni kama umekuja tu kuentertain alafu uende. So decision ikakuwa one, si basi to go out alafu tujiestablish viupya na at least tuanze ku earn na hii kitu other than kukaa hapa na bado hakuna kitu tunapata.
So hakuna tu mtu mwenye aliwaambia mtoke church.
Yeah.
It was a group decision, sasa tu mtoke. So after that mlikuwa mnaenda church bado ama mlikuwa mnaenda
Hadi sasa tunaenda church bado.
Yeah, tuende church.
Church gani?
St. Stephen's.
Hiyo tu bado. And how is the welcome?
In fact kwanza sasa hivi wakituona wana tupraise hadi nashindwa mbona sasa wana tupraise? Ni ile yenye sawa naona yenyewe watu walikuwa serious na kitu wanafanya. Unajua kuna ule mtu mwenye atataka kukazia ndo uteremke chini ukae yeye. Okay, mi kulingana mi hivyo ndo niliona yeye kaa na talent, acha wenye wako na talent wapush, itawafikisha mahali. Sa tukamwacha tutoke juu tungezidi kukaa hapo ingekuwa kesi kubwa, mara umebishana na pastor sijui nini.
Okay, so Karen, David umesema gospel haina
Mi kwangu nayo gospel haina do. But mi unajua secular unajua unaweza pata msanii yoyote akwambia iko hivi na hivi, mimi nataka mnipatie challenge vitu kama hizi.
mbona?
So but pia siwezi kata gospel pia huletaga tu do, but.
Okay, to give in to this, kumsaidia tu hapo hivyo. Kitu anajaribu kumaanisha ni working na the gospel industry, gospel artists. Yes, iko na nini income yake, but our giving ukikuja to the nini the other industry utapata iko na shughuli, yani kuna ma events zinaorganiziwa, event kubwa kubwa zitahitaji this vibe, the hype. Ukipata event ya gospel imetengenezwa like per time, inakuanga sore, inakuanga like once per month, but continuously utapata ni ma crusade throughout. So ni nyinyi tu kupush ma crusade na muambiwe Mungu atawabariki. Na we pale hivyo unahitaji kulipa keja.
So these other industries utaenda events zao nini juu ziko continuously, at least utapata so kakitu.
This hapo. Alafu unajua mbona imekuwa hivi ati gospel ina do? Gospel iko na do, but ni venye wameweka watu, hao watu wanashikilia hiyo gospel, tuseme tu ni wastingy. Juu au wakubwa wa gospel nini, okay, ni wastingy, then ni wale wenye wanaona ati tukiweka hizi vitu za kizae kizae ndo Mungu atatusikia, of which si mayouth ndo tuko strong, tunaweza inua hiyo gospel.
Watu gani, like the
That is ka tunaona wanatusupport vizuri nini nini, wanatulipa tukiperform, tutainuka juu juu. Obvious youth mwenzangu akiona ule youth mwenzangu ana dance kwa nini, kwa church nini, na yani life yake iko fiti nini, pia atataka kuwa kama mimi, atakuja church ambiwe hivyo hivyo. But sasa hivyo ndo hataki. Akiona youth wanaona aka ni kashetani fulani kamekuja, alafu wanataka kila kitu iende tu kiuzee, ka ni wimbo iko hizo za polepole, of which si mayouth tunataka kitu ya hype, kitu yenye inachangamsha but ikuwe positive, si ati yeye ichangamshe na watu wanafanya vitu zingine hapo mbaya. But na as in sasa hiyo ni correction tu kwa watu wa gospel. Kama mnataka gospel iinuke, shughulikieni mayouth na itainuka vizuri sana. Venye secular mostly unapata ni mayouth wako huko juu wanasapotiwa nini kila kitu. Sasa pia gospel wakisupport mayouth itainuka na kutakuwa vitu kaa hizi.
So let's say kama mali vile mlikuwanga mna dance church, mngekuwa mnalipwa, mngebaki bado?
That's the fact nimesemaje, hawakuwa wanataka ku give in to what we are doing, like wanataka tu uentertain, wanabambika na kitu unafanya but hawataki ku give out.
But nyinyi mlisema mnataka kulipwa.
Yeah, obviously utaenda uambie aje nataka kusaidiwa hivi.
Okay. Unajua.
Si we ni wa hapo, we ni member wa kanisa, so utaenda tu uambie uko na needs hivi na hivi, utaambia ati nilipe hivi na hivi, unataka needs. So utaenda uambie needs zako juu kila siku wanakuonanga hapo, unafanyianga hapo zoezi, unatoka hapo ukienda kwa nyumba. So you have needs zenye unafaa ukuwe nazo uende utumie. So ukienda kuambia, wanakuambia, "Oh, kijana, amini Mungu atakusaidia." So si lazima sasa basi ujitoe huko nje, like ugive out yourself ndio Mungu akusaidie. Lazima ujitume. Sasa kama unajituma hapa na I give it, sasa jitume kwingine, Mungu aongezee.
So as you heard, it is a very interesting conversation. And as we introduced this channel, we say that it is an inclusive channel. We are interviewing and we are talking to everybody, and you've heard their points of view, you've heard their take. So continue watching. Do not touch that dial. We'll be back after this short break. Welcome back. We trust that you are continuing to be blessed. Na unaendelea kulearn even from the challenges, from the views that we are sharing with our young youths. Acha niwaite hivyo. So as you've heard, they were Dance for Christ and now they are Dance for Change. Na tumesikia how that process was, their journey and how they came to be Dance for Change right now. So we want to continue with them, and we just want to continue sharing, want them to continue sharing with us the challenges, the major challenge that you guys faced when you were still in St. Stephen.
Major challenge yenye tulipitia huko Sentini, kuna day tulikaziwa show, tulikuwa tuko ready hadi tushavaa uniform zetu, but time yenye tunaenda hivi kwa nini stage, tunaambiwa back off, hadi tunashindwa rada ni gani. Sasa hiyo ndo ikatusinya hadi hiyo show hatukumalizia, kila mtu hakumalizia.
So kwa hiyo show mlikuwa mmeambiwa mtaperform?
Hadi jina yetu ilikuwa imeandikwa, DMC akaita DFC the crew come and present. But sasa kuna wale watiaji hao wazae wenye nasema, hao wenye wanajiona ni wazae, kashika ya mic akasema okay, hiyo crew isi perform nini nini nini. Na sasa tumesha karibia stage, Na kunanga kitu mbaya kufanya mtu musician ama artist tu yoyote, time yenye ameshajiprepare hadi anataka kupanda hivi stage, amekelea mtu mmoja hivi alafu unamwambia uperform. Unarudishanga psyche chini. Hadi tulikuwa wengi, hiyo kitu ilifanya wengine waka lose hope na dance wakaacha. Wabaki wale strong.
So you are the strong ones.
To add up to that, kuongezea hapo hivyo, hiyo ni major challenge na hiyo kitu ilifanya like mentality zikaharibika, tukakuwa na ile hiyo mentality unaona like yani church I give in kwako sana. Kama wataki ku appreciate kitu nataka kuwapresentia, so why go continue ku associate nao mostly? Si at least uendange tu hapo maombi and then come out, do your things and be safe.
Now that mlitoka church and now you're doing these other gigs, vitu zingine. So mnaweza share like what are some of the challenges, because I believe hakunanga tu place soft. What are some of the challenges zenye mmekuwa mkipass through?
Kumekuwa na a lot, like kutoka tu hapo kufika nje once, hatuwezi tu toka hivi na umeboom tu once ati oh nimefika na mimi ni mdead. Kuna zile vitu utapitia, lazima ulearn industry kwanza, ujue what nini imekuleta huko. Ndio maana tuka come up na jina Dance for Change. Like sisi hatujaingia industry juu tuko impacted na hizo vitu ziko huko. Tumeingia huko at least tushow watu wengine tunaweza come up na idea zingine zenye haziko huku but still ni positive. Hata kama mtu atasema ati oh, unajua church venye tulitoka hii kanisa, watazidi kusemaje hawa vijana ni watu hawezi impact society, but si tuna come up kwa prove wrong. So hiyo kutaka ku come up na idea kushow watu like tuko hivi na hivi, like tuna come up na idea ya kuchange the other youth. So hizo challenges zenye tunajaribu ku bring out other things except ile yenye watu wamezoea na ile yenye kanisa imekuwa used to.
Naweza itwa na msanii fulani ama maybe organization fulani tuwafungulie kitu ama tuwaperformie. Then ikifika time ya kulipa inakuwa story. Hii kwanza hii ilikuwa inaendea watu wa KTN, nini KTN burudani. Si ndo tulifungua hiyo nini, hiyo show yao through dance, but hakuna kitu. Tunaambiwa asanteni nini nini, God bless you.
Asante, ilitokea kwa kanisa.
Mnapandishwa gari mnapelekwa hadi tao, hizo zingine nyinyi ndo mjishughulikie. Hicho kitu pia ilikuwa inatuuma, lakini tunasema hatuta give up. Bado tutaendelea kupush nini yetu hadi ikuje ikue hata worldwide Dance for Change. Watatufanyia hivyo watu okay, kwa kila kitu lazima kuwe na barrier. Sasa hiyo ndo kitu tulikuwa tu inacheza kwa akili yetu, to move, to move tu hadi tukamove na bado tunaendelea kumove. Hatujui mahali tunaenda, but Mungu ndo anatuongoza. Hata kama tulitoka church.
Saizi venye mko, kuna maybe probably watu wenye wanaweza sema have changed. Umeona like how is the reception? Watu wamewareceive aje hata huku nje? Mmereceiviwa aje? Mmekuwa tu welcome, kuna wenye wanafeel wako blessed na nyinyi, kuna wanafeel mnawamentor in a way.
Society imetu appreciate, imetukaribisha vizuri sana. Like okay, mzazi akikuja ataona like hapa kuna kitu ya maana inaendelea, kuna idea, watu mna come up na idea, mna share, mnasaidiana. Other than kupata kijana amekaa huko kejani, umekaa peke yako, anza tu kufikiria si nisake hivi chwani nishike kangwai, nikawa hivyo, manze shida kaa hizo. Ama unasikia ati sijui kwa kina nani kuna bash, saa tuende tu tulewe tu. Unaona? Vitu kaa hizo zinaavoidiwa juu utakuwa tu busy. Like umeamka asubuhi, unafanya kazi zako asubuhi, unajua niko na training jioni. Unaenda hall, Mnafika huko, mtafika huko akili imebase nini? Imebase kwa dance peke yake. Usha dance, umechoka, unarudi kwa nyumba ni kuoga, ukule, ulale, utaamkia kesho the same thing. Hauna time ya kufikiria kitu ingine ujinga kwa kichwa.
Okay, so tumesikia and I know that we've taken our points home. So you can share with us your handles, where we can find you and how we can find you.
Okay, mimi mnaweza nipata Facebook Pablo Zesta Lembi, IG Pablo Zesta Lembi, Twitter mi sikuangi, huko utanipata. So ni hizo tu mbili ndio nitapatikana. Then crew utatupata kwa IG DFC The Crew, Kenya Entertainment, YouTube DFC The Crew, FB DFC The Crew.
Manze, Instagram ya maana sana, Kariz_junior_ke, TikTok Kariz_junior_ke, Facebook Kariz Junior TZ, TZ Tanzania, ile TZ ya Tanzania. Alafu Twitter, Twitter natumianga majina yangu official Olendo Emmanuel. Hivyo sasa.
By the way, mahali utanipata ni IG Davido the Dancer, FB the same same. Yeah.
Thanks for watching. You've been with me, Doris, with our special guests, DFC, Dancing for Change. And so you just want to remind you to remember to like, to share, to subscribe. You can find us on Instagram, TGNC TV, on Facebook, TGNC TV, on YouTube, The Gospel and the New Creation TV. Thanks for watching. God bless you so much. Shalom.